Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 4, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 8, na Injili inatoka katika kitabu cha mwinjili Marko sura ya 6 aya 14 hadi 29. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Mfalme Herode alisikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohane Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyo ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohane niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkamata Yohane akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Na yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana. Naye alipokuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode, siku kuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari, akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, na yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, Injili ya leo inaeleza kisa cha kifo cha Yohane Mbatizaji. Herode, mtawala wa mkoa wa Galilaya, alimkamata Yohane na kumfungia gerezani kwa sababu Yohane alikuwa amemkemea kwa kumuoa Herodia, mke wa ndugu yake, jambo lililokuwa kinyume cha sheria. Wakati wa sherehe ya kuzaliwa Herode, binti Herodia alicheza na kumpendeza Herode, ambaye akamwahidi kumpa chochote atakachouliza. Kwa ushauri wa mama yake, binti Herodia aliomba kichwa cha Yohane Mbatizaji. Herode, ingawa alikuwa na majonzi, aliitikia ombi hilo kwa sababu ya ahadi yake mbele ya wageni. Yohane alikata kichwa na kichwa chake kilipelekwa kwa binti Herodia. Kisa hiki kinaonyesha uovu wa Herodia, kutokujali kwa Herode na uhodari wa Yohane Mbatizaji aliyekufa kwa ajili ya haki. Sambamba na hayo, ndugu zangu wapendwa, Injili hii inasisitiza kwanza juu ya uhodari na uadilifu wa Yohane Mbatizaji aliyekuwa tayari kusimama kwa haki na kumkemea Herode kwa kosa lake la kumwoa Herodia, mke wa ndugu yake Filipo, jambo lililokuwa kinyume cha sheria ya Mungu. Yohane hakuogopa kusema ukweli hata kama hilo lilimweka katika hatari ya kifo. Ndugu zangu, katika maisha ya leo ni sawa na wale ambao wanapigania haki za watu maskini na wanyonge, hata wakijua kwamba wanaweza kukabiliana na mateso au vitisho. Kwa mfano, watu ambao wanajitoa kukemea kwa nguvu zote vitendo vyote vya ufisadi kwa watu wenye nguvu kimamlaka, na wakitambua kwamba kitendo hicho kinahatarisha maisha yao, lakini hawachoki kusema ukweli. Pia Injili hii inasisitiza madhara ya uovu na tamaa, kama ilivyoonyeshwa na Herodia aliyetaka kumua Yohane kwa sababu ya chuki yake. Katika maisha yetu ni sawa na watu ambao wanatumia mamlaka yao kwa njia za kikatili kwa kufuata tamaa zao za kibinafsi, kama vile viongozi wasio na haki ambao wanawanyang'anya na kuwanyanyasa wanyonge. Ndugu zangu wapendwa, tunaelekezwa katika Injili ya leo kumtii Mungu. Yohane Mbatizaji alimtii Mungu kwa kusema ukweli, hata kama hilo lilimweka katika hatari. Hii inatufundisha kwamba maisha ya Mkristo yanapaswa kuwa ya kumtii Mungu kwa kujali, hata kama yanampelekea kukabiliana na changamoto au mateso. Katika maisha yetu ni sawa na waamini ambao wanakataa kufanya mambo yanayokinzana na maadili ya Kikristo, kama vile kukataa kushiriki katika ufisadi au ukatili, hata wakijua kwamba hilo linaweza kuwaletea madhara katika maisha. Ndugu zangu, tunasisitizwa kuwa waangalifu na maamuzi yetu. Herode alifanya maamuzi mabaya kwa sababu ya ahadi yake mbele ya wageni, na hilo lilimletea majuto. Hii inatufundisha kwamba tunapaswa kufanya maamuzi kwa kuzingatia sheria za Mungu na sio kwa kufuata shawishi za mazingira au watu wengine. Kwa mfano, watu ambao wanafanya maamuzi mabaya kwa sababu ya kufuata shawishi za marafiki au jamii, kama vile kushiriki katika vitendo vya uhalifu au ulevi kwa sababu ya kujaribu kufaana na wenzao. Ndugu zangu wapendwa, sambamba na hayo, Injili hii inatoa mafundisho kadhaa muhimu kwa maisha ya Mkristo. Kwanza, inatufundisha kusimama kwa haki na ukweli kama alivyofanya Yohane Mbatizaji. Hii inamaanisha kuwa waamini wanaopaswa kuwa tayari kusema ukweli na kupigania haki, hata kama hilo linaweza kuwaletea changamoto. Mfano wa waamini au watu ambao wanapigania haki za watu maskini na wanyonge, kama vile kusimama dhidi ya ukatili wa kijinsia. Pili, Injili hii inatufundisha kuepuka tamaa na uovu. Kama ilivyoonyeshwa na Herodia. Hii inamaanisha kwamba tunapaswa kuepuka vitendo vya chuki, wivu na tamaa ambavyo vinaweza kuharibu maisha yetu na ya wengine. Mfano, watu ambao wanajiepusha na mazingira ya ufisadi, ulevi au uhalifu, badala yake wakichagua kuishi kwa haki na uadilifu. Tatu, tunafundishwa kujitoa kwa Mungu kwa kujali kama alivyofanya Yohane Mbatizaji. Hii inamaanisha kuwa maisha ya Mkristo yanapaswa kuwa ya kujitoa kwa Mungu na kumtumikia kwa uaminifu, hata kama hilo linaweza kumletea mtu mateso. Mfano wa Kristo ambao wanajitoa kwa huduma za kiroho kama vile kuhubiri Injili katika maeneo yenye changamoto au kuwasaidia watu wenye mahitaji. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika maisha ya Kikristo kuna watu ambao wanafanana na Herode na Herodia kwa kuwa na tabia zinazofanana na hizo za Herode na Herodia kama zilivyoonyeshwa katika Injili hii ya leo. Herode alikuwa mtu aliyejawa na woga na kushindwa mbele ya watu, akifanya maamuzi mabaya kwa sababu ya aibu na shawishi za mazingira. Katika maisha yetu ya kila siku, kuna viongozi wa kidini au wa kiserikali ambao wanafanya maamuzi yao kwa kuzingatia ridhaa ya watu badala ya kufuata sheria za Mungu. Herodia kwa upande wake alikuwa mwenye chuki, wivu na tamaa za kibinafsi, akitumia udanganyifu na ujanja kufanikisha malengo yake mabaya. Katika maisha ya Kikristo kuna watu ambao wanafanana na Herodia kwa kuwa wana chuki kwa wale wanaowakemea na kuwaambia ukweli. Wanatumia mbinu mbalimbali kwa dhulu au wanafuata tamaa zao za kibinafsi hata kama zinakiuka maadili ya Kikristo. Kwa mfano, Wakristo ambao wanawachukia wale wanaosema ukweli wanatumia mbinu za kishujaa kuwanyonya mali au wanafanya maovu kwa sababu ya wivu na chuki. Injili hii inatufundisha kuepuka tabia kama hizo na kujitahidi kuishi maisha ya haki, uaminifu na kujitoa kwa Mungu, huku tukijiepusha na shawishi za mazingira na tamaa za kibinafsi ambazo zinaweza kuharibu maisha yetu na ya wengine. Wapendwa, Mtakatifu Gaspari del Bufalo katika tafakari yake kwa siku ya leo anatukumbusha tuwe watakatifu, tumtumikie Mungu kwa furaha takatifu, tutumaini katika upendo wake na tusiogope kamwe udanganyifu wa shetani ambaye kila mara anatakiwa aendewe kwa kubezwa na ushupavu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel John Peter wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!